Si baada ya jezi zinatoka mpya. Kwa kweli nimekuja hapa kwa kweli, yani niko very excited sana kusubiria jezi. Ndio maana nguo niliyovaa sijavaa hata singlet ndani. Ni kusubiria tu itoke jezi, nivue hii nivae afu niondoke nyumbani.
Navaa mawako wako mengi.
Hii mang'aong'ao. Sio mang'aong'ao.
Mang'aung'ao.
Mang'aong'ao.
Hatari kabisa.
Si baraha bwana.
Tunaenda kushuhudia namna ambavyo mnaenda kuzindua jezi zenu za msimu 2025 2026. Shauku yako ipoje kuelekea katika hichi kipengele cha leo?
Shauku ni kubwa sana kwa hasa sisi ambao mashabiki kushabikia Simba. Tushaona jezi za timu pinzani ambazo zimetoka, zina uzuri wake na zina ubaya wake. Sitasubiria matokeo makubwa kupitia jezi za timu yetu. Kwa hiyo mimi niko hapa kusubiria tu jezi mpya itoke, nione jezi ya Simba uzi huu hapa. Je, Rutte amefanya kitu gani humu? Sio, unaelewa ya. Kwa mimi Jeruti hajawahi kukosa.
Hajawahi kukosea.
Yaani kwanza ile pre-season zilizotoka tu zile pre-season, yaani zile pre-season za jezi. Sababu za jezi zile zilivyotoka nikamwanga The Rock. Unajua Rushan The Rock. Alivyo vile jezi nikasema Jeruti hapa kaua. Sielewa? Lakini ziona za upande mwingine za nyuma mwiko alivaa jamaa mmoja mfupi beki wao. Yaani dela si dela. Jezi haieleweki. Ule msalaba si msalaba. Yaani kuna namna nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ni matokeo makubwa sana kwa jezi zetu. Hata hizo ambazo walizofanya ujinga ujinga wao. Naona zijitetea nazo ni nzuri. Yaani hawana pa kukimbilia wao. Kwa hiyo matokeo makubwa sana kusubiria jezi nzuri zimetoka uzi wenyewe. Je, Rutte ametuletea kitu gani leo? Yeah, mimi haya ni matokeo makubwa sana.
Kuna sample zilichujishwa, bila shaka umeweza kuzishuhudia. Wengi wakisema kwamba huenda zikawa zenyewe katika siku hii ya leo, na wapo ambao walitoa comment mbalimbali katika hizo jezi. Hata kama ingekuwa mfano tuseme ni kiki, wewe ungepiga kauli gani kuelekea katika hizo jezi?
Waliofanya hivyo kwanza yani hawana nia njema na timu ya Simba. Kwa sababu ile ni sehemu ya biashara, alafu kufanya vile ni kukatisha moyo mgabuni Jeruti. Maana Jeruti atumia akili kubwa sana, niona alikaa kimya, akasema jamani msijali wana Simba. Jezi mpya inakuja wala msijali. Kwa hiyo mimi waliofanya vile kuvujisha si hizo jezi na nini, mimi kwa kweli siwezi kuwazungumzia kwa sababu hawana nia njema na timu ya Simba. Yeah.
Domato, kuna wengi wanasema kwamba kuto kujiamini ndio kunafanya mapeleka mbele tukio lenu. Ilianza siku ya Jumatano, lakini leo hii imekuja kufanya siku ya Jumapili. Ni kweli kwamba ni kuto kujiamini kwenu kuweza kuzindua hizi jezi ndio kunafanya kupeleka mbele?
Sasa hiyo ni viongozi ambao wanaojua namna gani kwa nini wamepeka mbele, kwa sababu sisi kama mashabiki tunasubiria viongozi tamko la wanasemaje kwa nini tumepeka mbele. Kwa sababu hatuwezi kujaji kwamba tumepeka mbele kwa sababu yani mimi kama ndio shabiki sasa niseme kwa sababu tumefanya hivi, mimi sina details zozote kwa kusema kwamba kwa nini tumepeka siku mbele. Lakini wanaojua ni viongozi. Lakini sisi kama mashabiki tunapokea kwa sababu ndio timu yetu sasa. Kwa kupeka mbele ni utaratibu wa viongozi, kwa nini wamepeka mbele, wamerudisha nyuma? Sawa, tunalipokea.
Umenipa surprise kubwa kutuonyesha historia mbalimbali ambapo pale mmeweza kuweka ikiwemo makombe na mataji mbalimbali.
Na ni makombe kwa mengi kweli kweli, makombe. Makombe. Kumbe Simba ilifanya mambo mazito kama hivi. Unajua mimi kushabikia mpira na miaka miwili. Yaani leo nimetimiza miaka miwili leo. Kwa hiyo nimeshabiki makombe kumbe ni mengi. Mungu jamani, Mungu huyu. Kwa hiyo nategemea msimu huu vile vile makombe pale yatajaa mengine.
Zaidi ya yale cha mtoto.
Yaani kuna nafasi iko chini pale, naona pale. Yataongezeka mengine pale. Kwa hiyo matokeo ya msimu huu ni makubwa sana. Na ni hata wachezaji wetu naona kuna namna hata nimefuatilia huko pre-season wanaendelea mazoezi, mechi za kirafiki na nini, wanafanya vizuri kwa kweli. Yaani ni hatari. Kwa hiyo matokeo ni makubwa sana, makombe ni mengi safari. Yaani msimu huu watu watauana. Na msimu huu ndo nitaonyesha ile ubaya ubwela part 2. Yaani kuna vifo vitatolewa vifo vingi sana. Watanichukia nyuma mwiko. Yes, lakini all in all huu ni mpira na sisi kama mashabiki hasa upande wa Simba tunategemea mambo mazuri kutoka kwa Simba. Uzi wa leo, mimi uzi ukitoka leo, kesho Jumatatu niko nao na content mapema saa 4 asubuhi niko nayo.
Upo nao.
Yani siwezi na sasa damu lazima tusifije jezi yetu.
Ulazi damu.
Lazima ya.
Kishindo kikubwa mmeweza kutuonesha, maana uzinduzi wa hii hafla ya Simba Day mmeanza kuianya nayo kule Mafinga, na bado tena mnazidi kusonga mbele kuelekea mambo mbalimbali ikiwemo hamasa na zinginezo. Na ujio wa haya mambo yote katika msimu huu.
Hii kwanza viongozi kuweka wiki ya Simba Day ni kukutanisha kwa pamoja, kwa sababu mpira ni sehemu moja ya kukutanisha tofauti, hasa matawi. Sababu unajua tunapokuwa kama kwa mfano pengine pale Mwembe Yanga kulikuwa na bonanza, viongozi wamesema kuna bonanza itatokea pale. Kwa hiyo leo bonanza, lengo la bonanza kuweka watu kwa karibu pamoja, kushirikiana, kupendana, sio kukamiana. Kwa sababu sasa hivi imekuwa kama kuna ligi kwamba matawi na matawi yanakuwa hawaelewani. Ila ni timu hii. Kwa hiyo ni nzuri kukutanisha kwa pamoja na kuanza sasa kuitia moyo timu yetu kwa upendo. Ndio maana tarehe 3 kuna ligi ya kati ya vibonge mabonge mabonge ipo. Hiyo yote kwa sababu ya kunogesha, kuweka happiness, yani kuweka yani siku ya kufurahi.
Nao utakuwemo.
Nitakuwa mimi zote, yani mimi zote nitashiriki. Zote nitashiriki. Kuna timu vile vile ya kina mama kwa ajili ya nini? Kwa sababu hakuna kombe si nani kufurahi. Kwa hiyo Simba wiki kuna ile ya kuna kutoa yani watu yatima, kuna biriani. Nalisubiria hilo biriani.
Wapo umegusa penyewe sana sana.
Hilo mwanangu hilo. Alafu msichokijua sasa Ahmed Ally kwenye swala la msosi. Wewe hakuna ambaye anayemweza. Ai ai ai, mimi naomba biriani tu. Mimi na tuweke pembeni pale. Tushindane mimi na Ahmed Ally kwenye kula biriani. Bila kwa jamaa anaweza kaniacha. Mimi nilibahatika kukaa na Ahmed Ally kukaa tunakula msosi. Hayo jamaa waliniacha. Yuko vizuri. Kwa hiyo biriani nahisi atashiriki kwa nafasi kubwa sana. Ya, lakini hiyo yote kuweka hali ya upendo, ushirikiano kati ya matawi na matawi. Wiki ya bonanza hiyo baba. Hii hatari. Alafu ndio hiyo tarehe 10 sasa. Tarehe 10 nitakapoingia Simba Day pale. Tuache tu.
Hiyo siri.
Hiyo siri ya, hiyo siri. Hiyo siri ya.
Lumato, tukihama tukielekea katika ufunguzi ama ukaribishi wa msimu mpya, kumaanisha kwamba Ngao ya Jamii tunaenda kukutana na watani wenu wa jadi. Je, unaiona hiyo mechi ama utakuwa ni upinzani wa namna gani katika mchezo huu?
Kwa usajili wetu tuliofanya, viongozi waliofanya, matumaini makubwa sana yapo kwa ajili ya ushindi. Haswa na wapinzani wetu. Kwa sababu wapinzani wao wamesajili kwa kiasi chao na sisi tumesajili kwa kiasi chetu. Kwa hiyo naona ni ushindi ni mkubwa sana haswa kwetu sisi. Kwa sababu wachezaji wote pale wako yani ni hatari. Mimi kuna wachezaji nikiangalia hivi na mbona anakimbia sana huyu? Mbona yani ukiona hivi yani hatari. Viongozi wamesajili kweli yani. Wasa utani. Kwa hiyo matumaini ni makubwa sana, lazima tuwafunge nyuma mwiko. Nyuma mwiko lazima tuwafunge. Yani hiyo nyuma mwiko wajiandae. Siku kukutana ni tarehe 10 na ngapi?
Tarehe 16.
Tarehe 16. Kocha jamani.
Okay,
Tarehe 16 nyuma mwiko wajiandae kisaikolojia, watakufa.